Wiki ya kwanza wakiwa wamejiunga na shule za upili. Sasa imebainika kwamba huenda kuna changamoto za hapa na pale zinazowakabili wale ambao wamejiunga na wanaosubiri. Ndipo hapa naibu wa kamishena kaunti ya Machakos George Kabwika anaeleza kuwa asilimia 80 ya wanafunzi wameripoti katika shule za mabweni huku asilimia 60 wakiripoti katika shule za kutwa.
Day schools wako around 60%, na hapo ndio tunaendelea kukaza zaidi na kuhimiza wazazi yaone ya kwamba lazima watoto wote warudi shule, na kuanzia wiki ijayo tutakaza zaidi.
Kabwika amesema elimu ikiwa ni haki ya kila mtoto, watashirikiana na washikadau wengine kuhakikisha kuwa mwelekeo wa serikali wa kuhamisha wanafunzi wote waliohitimu darasa la 8 kwenda sekondari umeafikiwa.
Kwa washikadau wote, ma chiefs, assistant chiefs, wazee wa mitaa, na watu wote, washikadau wote, hata walimu, Ministry of Education officials, kuhakikisha ya kwamba watoto wote wanarudi shule na tuna achieve 100% transition kama sub county, ili tutimize hiyo policy ya serikali.
Anawataka wanaodai hali ngumu ya maisha wajisatiti na kuwaheti wasio na uwezo wa kuelimisha shule za bweni wanawapeleka watoto wao katika shule za kutwa, kwani hakuhitajiki karo.
Kweli corona tunajua ni changamoto, but tunaendelea kuhimiza wazazi, kila mmoja ajikakamue aone kwamba watoto wanaenda shule na waendelee pia kujikinga na kufuata masharti yote ya serikali kuhusiana na kupambana na ugonjwa wa corona. Na katika shule za kutwa, mahali ambapo watoto wanaenda shule na kurudi manyumbani jioni, serikali imelipa karo na wa mzazi gharamiki chochote, anatafutia tu mtoto wake uniform ama mavazi na chakula.
Pia amewahakikishia wanaohofia kuwa watoto wao huenda wakaambukizwa virusi vya korona, hali madhubuti imewekwa.
Kujikinga na kufuata masharti yote ya serikali kuhusiana na kupambana na ugonjwa wa corona katika mandhari yote, iwe ni kwa mashule, iwe ni katika jamii ama familia kwa ujumla, ili zote tuweze kupambana na huu msambao wa huu ugonjwa na sote tuweze kushinda. Na kila mmoja achukue jukumu lake kuona kwamba anatimiza masharti, lakini kuwa hali isiwe ni kisingizio ya kutopeleka watoto shule.
Quinton Musyoka, Undugu TV.